TASAF, TASAF.
Mpango huu wa TASAF wa kunusuru kaya maskini umeweza kutoa zaidi ya milioni 994. Lakini ukigawanya sasa kwenye makundi, kwenye hii miradi ya ambayo imetekelezwa, kundi la kwanza ni ile miradi ya kuongeza kipato. Na kwenye eneo hili la miradi ya kuongeza kipato, programu imewezesha miradi ya ufugaji, ufugaji wa kuku, ufugaji wa mbuzi, ufugaji wa kondoo.
Kwa kweli TASAF imeninufaisha kwa upande hata wa watoto. Napata chakula cha watoto, ile pesa nikiipata na igawa pasenti kidogo nanunua chakula cha watoto, wanapata sabuni, mafuta kujipaka, nanunua hata kuku hata kama ni mmoja namuweka hapo kama akiba. Endapo nitakwama mahali fulani, labda nimekosa hela ya kumnunulia mtoto daftari, namuuza yule kuku, watoto wanapata madaftari, kalamu.
Katika eneo hili la kuongeza kipato kwenye hizi uzalishaji wa shughuli za kiuchumi, takribani shilingi milioni 231 zimeweza kutumika. Eneo la pili la msingi kabisa ambalo nalo limeweza kufanyiwa kazi na huu mpango wa kunusuru kaya maskini ni kutoa ajira kwa walengwa. Ajira hizi zimejikita katika maeneo mbalimbali, hususani swala la kukarabati mifereji ile ya umwagiliaji kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kilimo, uhifadhi wa ardhi ambapo walengwa huwa wanatakiwa kutengeneza makinga maji ili kuzuia mafuriko. Ni mradi wa kutengeneza barabara ambao umefanyika katika eneo la Manyata, lakini vile vile tumeweza kupata mradi mwingine ambao ni muhimu kabisa wa mazingira, kuhifadhi vyanzo vya maji.
Mfereji huu ulikuwepo tangia mwanzo, lakini tulipopata mradi huu wa TASAF tulifurahi kwa sababu huu mfereji ulivyokuja tumeuboresha, umekuwa mzuri, tumeziba zile nafasi ambazo maji yalikuwa yanapotea. Kwa hiyo kwa sasa hivi umekuwa mzuri sana, tutapata mafanikio makubwa kupitia huu mfereji.
Kwa hiyo katika eneo hili Halmashauri ya Wilaya ya Meru imebahatika kupata miradi ya ujenzi wa nyumba za walimu. Tumeweza kujenga nyumba za walimu katika shule ya sekondari Njeku na shule ya sekondari Maruvango. Vile vile tumepata nyumba moja ya ambayo ni 2 in 1 katika shule ya msingi Sehela.
Nyumba kuwepo hapa au kuwa na huu mradi utatusaidia sana sana walimu kukaa kwenye hii nyumba, kuangalia mazingira ya shule kwa wale watakaobahatika, na vile vile kusaidia wanafunzi ambao wana uhitaji, ambao watahitaji msaada wa walimu au mzazi yeyote yule ambaye anafika hapa kupata maelekezo mengine. Ni kwamba tuna changamoto nyingi, kuna walimu wengi wanahitaji hizi nyumba, na tungeshukuru kama tungepata nyumba nyingine ili na hao wanaohitaji waweze kukaa katika maeneo ya shule, warahisishe kusaidia jumuiya ya wazazi wanaokaa hapa pamoja na wanafunzi, kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanakuja kusoma siku za Jumamosi, siku za weekend, watahitaji msaada kutoka kwa wanafunzi hao, walimu hao, na itakuwa ni msaada hasa kuwasaidia kufikia malengo yao.
Mpango tena wa kunusuru kaya maskini umeenda zaidi katika kuhakikisha kwamba unawawezesha walenga na kuwahamasisha katika swala zima la kuwa na utamaduni wa kuweka akiba. Na katika eneo hili tunashukuru kwamba zaidi ya vikundi takriban 122 vimewezeshwa hiyo elimu ya kuweka akiba, na Vile vile mpango umewezesha kutoa vifaa mbalimbali kama kalamu, vitabu vile vya kutunzia kumbukumbu na masanduku vile vile ya kuweka hizo fedha.
Uundaji wa vikundi ni mzuri kwa sababu endapo kama labda mwanakikundi mwenzetu atakuwa na shida, tunamkopesha fungu kidogo, kama ni hospitali anakwenda, kama labda aidha amepata msiba, tuna mfuko, tunasemaga mfuko wa jamii, tunawekaga kila mwezi shilingi 1,000. Kwa hiyo pale tunatoa kiasi kidogo tunampa, ile huwa haturudishi, ile inamsaidia mwanakikundi. Lakini ile ya kuweka na kukopa, ile lazima arejeshe pesa za wanakikundi.
Mpango huu haukutuacha nyuma katika eneo la sekta ya afya, ambapo tumeweza kutekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba ya mganga katika zahanati ya kijiji cha Kilinga, na vile vile kama mnavyojua kwamba tulikuwa tuna mpango wa serikali wa afya ya msingi. Sasa na mpango huu wa kunusuru kaya maskini umegusa eneo hilo kwa kuhakikisha kwamba unajenga zahanati katika kijiji cha Kandashe.
Mradi huu wa nyumba ya madaktari wawili, tunaita nyumba hii inaitwa 2 in 1. Nyumba hii kwa kweli ilianza mwaka jana. Pekee tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tumefikia mahali pa kuimalizia kabisa, ikiwa ni kisagio tu bado. Na ninayo sababu ya kushukuru uongozi wa halmashauri toka TASAF kwa mwongozo mzuri hadi kufikia hapa. Mradi huu utakuwa msaada mkubwa kwa sababu hatungeweza sisi kama jamii au wananchi hatungeweza kujenga nyumba hii kwa kweli. Lakini kupitia mradi huu tumenufaika kikubwa sana, kwa sababu muda si mrefu madaktari wawili wataingia hapa, na nyumba hii ambayo inaendelea kuwa na huduma pale basi itaendelea kutumika kwa shughuli zingine. Badala ya daktari kulala huko, sasa watalala huko.
Tunashukuru kwa kujengewa jengo kwa ajili ya watumishi, ambapo kwa kweli kwa hili eneo palikuwa hamna jengo kwa ajili ya wahudumu kuishi, lakini sasa hivi tunashukuru tumejengewa jengo. Kwa hiyo hata mtumishi mwingine akiletwa ni rahisi kupata mahali pa kuishi, kwa sababu kwa sasa hivi hatuna jengo la, tulikuwa hatuna mtumishi anayehusika na habari ya mama na mtoto, lakini sasa hivi kwa sababu jengo limejengwa, tunashukuru hata mtumishi akiletwa atapata mahali pa kuishi.
Kukamilika kwa zahanati yetu hii ambayo tumeibua, mradi wa zahanati utatusaidia sasa kuachana na ile adha ya kwenda mbali kwa ajili ya kina mama kujifungulia mbali au wengine njiani na wengine wanapata shida kusafirishwa mbali. Itatusaidia kwa kweli, itakuwa imetusaidia sana kwa kipindi hiki ambacho itakuwa imekamilika.
Kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Meru, kama nilivyozungumza kwenye upande wa mafanikio, hizi fedha hasa zile za ruzuku zimekuwa kabisa na manufaa na mafanikio makubwa kwa hizi kaya maskini. Nimeeleza shughuli za vikundi mbalimbali ambavyo vimepata mafunzo ya kuweka akiba na shughuli ambazo kutokana na mafunzo hayo wameweza kuanza kuzifanya ikiwemo za biashara ndogo ndogo.